Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan jana amehitimisha ziara yake mkoani Katavi, ambapo akiwa mkoani humo mara baada ya kuwasili aliweza kukagua jengo la abiria katika kiwanja cha ndege Mpanda, kutembelea kituo cha kupokelea, kupoza na kusambaza umeme cha Inyonga, kufungua jengo la makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi, sanjari na kufunga kilele cha wiki ya wazazi CCM. Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuzindua maghala ya vihenge vya kisasa vya kuhifadhia nafaka vya Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula NFRA Mpanda, pamoja na kutembelea hospitali ya rufaa ya mkoa Katavi. Akiwa katika hospitali ya rufaa Katavi, Rais Samia aliwahimiza wananchi kushirikiana na serikali kudhibiti mimba za utotoni na kuhakikisha watoto wa kike wanapata fursa ya kupata elimu.
Wakati natembea ndani ya hospitali nilipokwenda kwenye wodi ya kina mama na hasa watoto ambao hawajatimia, nimekuta mmoja tu ndio mpevu amejifungua watoto hawakutimia kwa bahati mbaya, kwa matatizo, lakini wengine wote ni kutoka miaka 15 na 19 niliowakuta pale ndani. Hakuna 20, ni mmoja tu ana 25, 15 mpaka 19. Na hawa ndio wanajifungua watoto hawajatimia, au wanajifungua na kwenda nyumbani, akirudi mtoto ana matatizo. Niombe sana, wapeni nafasi watoto wakue kidogo, angalau mtoto ajifungue anaanza kwenye 19 huko na kupanda juu 20, lakini sio 14 mpaka 18 au 17. Ni bado watoto wadogo sana. Niombe sana, waacheni waende shule, wapeni nafasi watoto wakue kidogo kuzaa watoto wenzao.
Ziara hiyo ya takribani siku 4 ndani ya mkoa wa Katavi imefikia tamati jana Julai 15 na kuanza safari ya kuelekea mkoa wa Rukwa. Akiwa njiani kuelekea Rukwa, Samia anasimamisha msafara wake eneo la Kibaoni, halmashauri ya Mpimbwe, na kuwaaga wanakatavi na kuwaeleza dhamira ya serikali kupambana na kuhakikisha lami inafika kila kona ya mkoa huo.
Na vijibarabara vichache hapa ambavyo nadhani ningeweza kuvitaja, labda vingewapa faraja, na niwaombe tumalize hizi alafu tusubiri sasa maombi mapya kuendelea nayo. Tuna barabara ya Kibaoni Makutano ya Mlele ya kilomita 50. Siku zangu tatu nilizokaa ndani ya mkoa huu nimeridhishwa sana na maendeleo yaliyopo. Tumeleta pesa zaidi ya trilioni 1, ni trilioni 1 na bilioni 200 zimeingia ndani ya mkoa huu, na nimekwenda nimeona miradi mbalimbali katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji, sekta ya umeme, sekta zote mambo ni mazuri. Lakini jengine lililonifurahisha Katavi ni ushirikiano wa watu wa Katavi, wilaya mbalimbali na serikali na Chama cha Mapinduzi. Mnashirikiana vyema na kwa maana hiyo mmeweza kutunza usalama ndani ya mkoa huu. Mkoa wa Katavi ni mkoa ambao una matukio machache ya kihalifu. Sio kwamba hayapo, yapo, lakini sio mengi ukilinganisha na mikoa mingine. Niwaombe ndugu zangu, najua mkoa huu una wahamiaji wengi sana. Sasa wale tunaohamia tuje tufate mila na desturi ya wenyeji tunaowakuta ndani ya mkoa huu, tuendelee kutunza usalama ili kuwa na utawala bora na mambo yetu yaende vizuri.
Katika ziara hiyo, Rais Samia yupo na mawaziri takribani 7. Lengo ni kujibu kero ya kila swali la Mtanzania dhidi ya serikali. Na hapa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa anasema serikali ya awamu ya 6 imefanya makubwa Katavi, hususan katika sekta ya elimu.
Mheshimiwa Rais, jimbo hili la Kavuu yako maeneo, Mheshimiwa Rais, ambapo umeweza kujenga shule tatu katika kata moja, na hili ni jimbo ni kata ya Majimoto ambapo umejenga shule tatu katika kata hii moja. Lakini hivi karibuni mbunge wa jimbo hili alikufuata na kukuomba fedha za kuongeza madarasa, pamoja na madarasa, idadi kubwa ya madarasa uliojenga katika jimbo hili zaidi ya madarasa 120 ukijumlisha katika mkoa mzima. Mheshimiwa Rais, uliridhia Na ukatuelekeza TAMISEMI tulete fedha, na hivi karibuni wiki kadhaa zilizopita umemwaga fedha nchi nzima, kila kijiji, kila kitongoji, kila kata imepata fedha.
Safari ikaendelea na sasa akawasili Rukwa katika wilaya ya Nkasi, na hapa anapata nafasi nyingine ya kuzungumza na wanankasi na kuwataka kuhakikisha wanazingatia afya kwa watoto hususan walio chini ya miaka 5.
Mkoa wa Rukwa tuna vyakula vyote muhimu, vyote muhimu tunavyo, lakini kwa sababu ya kazi nyingi hatuna muda. Bado tuna takwimu zinatuonesha lishe kwa watoto wetu bado ni duni, afya za watoto wetu bado ni duni, hasa kuanzia 0 mpaka miaka 5 afya zao bado ni duni. Kwa hiyo tujitahidini sana kwenye malezi ya watoto. Hao ndio madaktari wetu wa kesho kutwa, hao ndio kila kitu, hata rais anatokana na hao hao. Kwa hiyo tujitahidi kuwatunza ndugu zangu.
Rais Samia anatarajiwa kuwa mkoani Rukwa kwa ziara ya siku 3 ambapo atazindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Na kwa kuanza, jana amekagua maendeleo ya hospitali ya wilaya ya Nkasi. Hii ni Katavi Independent na mimi ni Aidan Felison.